Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika PM Sports News hii leo, Mohamed Dewji Mo asema ametoa bilioni 3 kufanya usajili wa wachezaji ndani ya Simba kwa msimu huu. Tanzania kushiriki tamasha la vijana katika michezo ya basketball huko Rwanda. Na kimataifa, Bayern Munich na Tottenham Hotspur wakaribia kuafikiana juu ya usajili wa mshambuliaji Harry Kane. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida nitakupeleka katika viwanja vya michezo kuangalia yale ambayo yameweza kujiri siku ya leo. Na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji amesema ametumia takriban bilioni 3 kufanikisha usajili wa wachezaji katika msimu huu ndani ya klabu ya Simba. Mo amesema hayo ili kuzuia watu wasijitokeze kusema kuwa hajatoa hela za usajili, akiwaita watu hao wanaweza wakawa wapotoshaji. Wachezaji wapya waliosajiliwa na Simba ni Onana Esomba, Che Malone, Luis Miquissone, Fabrice Ngoma na Aubin Kramo ambao ni wachezaji kutoka nje, huku pia ndani wakiwemo kina Chilunda wakijiunga na klabu hiyo ya Simba na baadhi ya wachezaji wengine. Wakati huo klabu ya Simba imetoa taarifa kwamba imewasilisha vibali vya wachezaji wake wote wa kigeni katika shirikisho ya soka Tanzania TFF, yakiwa ni majina 11. Kwa maana hiyo mpaka hivi sasa wachezaji hao watatumika kwenda katika michuano hiyo ya ngao ya jamii kama kanuni na sheria za TFF zinavyotaka wachezaji wawe na vibali. Kwingineko, jopo la wachezaji 16 mpira wa kikapu Tanzania, wanane wa kiume na wanane wa kike wenye umri chini ya miaka 19 wakiongozana na viongozi watatu wanatarajia kuhudhuria katika tamasha la michezo ya basketi huko nchini Rwanda, ambapo ni kliniki maalum ya mpira wa kikapu itakayoambatana na tamasha la vijana kusherehekea miaka 20 toka Giant of Africa ama Goa kuanzishwa kwake. Tamasha hilo litadumu takriban siku 6, ambapo Tanzania ikiwemo katika moja ya nchi 16 ambazo zitashiriki katika tamasha hilo ambalo lenyewe itadumu kwa siku 6 kuanzia tarehe 13 mpaka 19 Agosti ya mwaka huu. Tuelekee katika taarifa za kimataifa moja kwa moja kule nchini Ujerumani ambapo Bayern Munich na klabu ya Tottenham Hotspur wamekubaliana kimsingi mkataba wa kumnunua nahodha wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane wenye thamani ya zaidi ya euro milioni 100 ama sawa na paundi milioni 86.4. Kane mwenye umri wa miaka 30 amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake wa hivi sasa na klabu hiyo ya Spurs na lazima sasa afanye uamuzi wa kuhusu kuondoka ama kubaki pale London. Mshambuliaji huyo ndiye mfungaji bora wa muda wote wa klabu ya Tottenham Hotspur akiwa na mabao 280 katika mechi 435. Kule nchini Hispania, mlinda mlango wa Real Madrid Thibaut Courtois amepasuka mshipa goti la kushoto na huenda akakosa sehemu kubwa katika msimu huu. Mchezaji wa kimataifa wa Ubelgiji mwenye umri wa miaka 31 anafanyiwa upasuaji siku zijazo. Courtois ambaye alichaguliwa kuwa golikipa bora katika tuzo za Ballon d'Or mwaka jana ameshinda La Liga ya Uhispania mara mbili tangu ajiunge na klabu hiyo ya Real Madrid mwaka 2018. Na taarifa nyingine, West Ham wamemsajili kiungo wa Mexico Edson Alvarez kutoka Ajax kwa mkataba unaodhaniwa kuwa takriban paundi milioni 35. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa kiungo muhimu katika kikosi cha Mexico kilichoshinda kombe la dhahabu la CONCACAF nchini Marekani katika msimu huu wa joto. Alvarez ndiye mchezaji wa kwanza kusajiliwa na klabu hiyo msimu huu wa joto baada ya kuondoka kwa Declan Rice aliyejiunga na Arsenal kwa ada paundi milioni 105. Na tutimishe huko nchini Uingereza ambapo Chelsea wametuma dau la paundi milioni 48 kwa Romeo Lavia na mazungumzo na klabu ya Southampton yanaweza kuharakishwa ndani ya saa 24 zijazo, ambapo wakati ofa hiyo ikitarajiwa kukataliwa, huku Southampton wakishikilia hesabu yao ya paundi milioni 50 inakaribia vya kutosha kwamba mazungumzo kati ya vilabu hivyo yanaweza kuendelea. Chelsea inataka kusajili wachezaji wawili wakati kabla dirisha la usajili kufungwa mwishoni mwa msimu huu, na pia wametoa zabuni kwa Moises Caicedo wa Brighton pamoja na Tyler Adams kutoka klabu ya Leeds ya hapo hapo nchini Uingereza. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News tumefikia tamati. Twende tumtazame video yetu ya hii leo, tumtazame Ronaldo wa Bongo. Ana mtindo wake wa kushangilia kama Cristiano Ronaldo. Leo amefanya nini? Kama kawaida yake Na kupa uwanja aweze kuangalia na goli anavyolitendea haki. Ya Cristiano Ronaldo wa Bongo huyo. Ana vituko sana huyu jamaa. Mtazamaji pia unaweza kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani kupitia mitandao yetu ya kijamii katika TikTok, Instagram pamoja na Twitter kama PMTVTZ. Na kama mara kwa kwanza umetembelea channel yetu ya PMTV Tanzania, usitoke bila ya kusubscribe ili uwe na sisi muda wote ambapo tunakuwekea video zetu mbalimbali za vipindi vyetu. Basi mpaka time nyingine, mimi naitwa Juma Idi, nikutakie siku njema.